Online TV.
Siku tatu baada ya Dr. Raphael Chegeni kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, uteuzi wake umetenguliwa. Taarifa iliyotolewa Machi 31 saa 1 usiku na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus imesema Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi huo na kumteua Meja Jenerali Suleiman Mzee kuchukua nafasi hiyo. Rais Samia alimteua Dr. Raphael Chegeni kuwa mkuu wa mkoa wa Mara Julai 28, 2022 kuchukua nafasi ya Ally Hapi. Katika taarifa ya Ikulu imesema mkuu huyo wa nchi ametengua uteuzi wa Dr. Chegeni huku nafasi yake ikichukuliwa na aliyekuwa mkuu wa jeshi la magereza Tanzania Meja Jenerali Suleiman Mzee. Taarifa hiyo ya Ikulu pia imeeleza mkuu huyo wa mkoa mteule ataapishwa hii leo na wenzake wengine walioteuliwa. Pale mkoani Mara, aliyekuwa mkuu wa mkoa ni Ally Hapi na amekuwa ni miongoni mwa teuzi ambazo zimetenguliwa na kuzua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunaweza tukafuatilia taarifa hii.
Kazi ya kushughulika na watu kama kina Membe tuachie sisi.
Miongoni mwa taarifa ambayo inazungumzwa sana tangu jana, mtazamaji, ni kuhusiana na maamuzi yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwatumbua wakuu wa mikoa 9 na kisha kuteua wengine 9 wapya kushika nafasi za wale ambao ametengua uteuzi wao. Lakini yako majina mengi sana ya wakuu wa mikoa ambao wameteuliwa, lakini mawili ndio ambayo yanatrendi sana. Moja ni la Ally Hapi pamoja na Chalamila. Sasa Albert Chalamila yeye ameula, utakumbuka kwamba alikuwa mkuu wa mkoa awali akatumbuliwa na Rais Samia na kisha sasa hivi amemrejesha tena. Sasa Ally Hapi yeye kinachofanya trendi ni maamuzi ambayo alikuwa akiyafanya wakati ule akiwa mkuu wa mkoa. Na kabla sijasonga mbele zaidi, naomba usikilize klipu hii ambayo inatumiwa kama rungu sasa ya kumchapa Ally Hapi wakati akiwa na mamlaka ya ukuu wa mkoa.
Kukulinda, kukutetea na kuitetea nchi yetu tuachie sisi. Kazi ya kushughulika na watu kama kina Membe tuachie sisi. Na hata hawa wastaafu hao tutawakumbusha kwamba wazee mlikuwepo wakati Nape anatoa mashambulizi, anatukana watu, mlikuwepo, hamkukaa vikao vya kutoa waraka, hamkutoa vikao wakati Hapi.
Fahamu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amewatema wakuu wa mikoa 9 akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Steven Kagaigai, na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila, na mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabrieli, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigadier Jenerali Wilbert Ibuge, mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigadier Jenerali Marco Gaguti, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Benilith Mahenge, na mkuu wa mkoa wa Rukwa anaitwa Joseph Mkirikiti. Hao ndio ambao wametumbuliwa na kuondolewa katika nafasi zao. Utakumbuka kwamba David Kafulila alitajwa kama miongoni mwa watu machachari sana katika siasa, hasa wakati ule akiwa mbunge. Alichachamaa kweli, kuna masuala kama ya escrow na nini ambayo aliyaibua, lakini baadaye akaja akapewa ukuu wa mkoa na dhani sasa hivi ameondolewa tena. Kwa hivyo tukimtoa Ally Hapi na Chalamila ambaye ameteuliwa, mtu mwingine anayezungumzwa pia kwa nini ametumbuliwa ni pamoja na David Kafulila. Mamlaka ya uteuzi ndio yenye sababu rasmi za kwa nini ameondolewa katika nafasi hiyo. Sasa nikukumbushe tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya na kuhamisha vituo vya kazi waliokuwamo, huku akiwateua wengine 9 akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi, yeye ametumbuliwa. Sawa bana, uteuzi huo umeanza na kutolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus tarehe 28 Julai 2022. Taarifa hiyo iliwataja wakuu wa mikoa wapya aliowateua kuwa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido mkoani Arusha Nurdin Babu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Fatuma Mwassa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Rais pia amemteua Halima Dendego kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, Dr. Raphael Chegeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, Peter Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Pia rais amemteua aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani Kanali Ahmed Ahmed kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma Kanali Laban Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa Ruvuma. Taarifa hiyo inaeleza pia Rais Samia amemteua Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahaya Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Taarifa hiyo ilieleza wakuu wa mikoa waliohamishwa vituo vya kazi ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendega amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Njombe Waziri Kindamba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shegela amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songwe Omari Mgumba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Taarifa inaeleza kwamba wapo watakaoendelea na vituo vyao vya kazi. Kwa mujibu wa Rais Samia, amewabakiza wakuu wa mikoa 10 kubaki kwenye vituo vyao vya kazi, akiwemo Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainabu Telack, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sofia Mjema, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Matilda Buriani na mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge. Usiku wa tarehe 28 kuna watu walilala na nafasi zao alafu wakaamka hawana tena hizo nafasi, ikiwemo hao 9 ambao nimekutajia. Lakini pia rais alifanya mabadiliko na ya makatibu tawala wa mikoa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo inaeleza aliyeteuliwa ni Kamishna Dr. Musa Ali Musa ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Morogoro. Profesa Godius Walter Kalinyara ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita, alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mhandisi Leonard Robert Masanja ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Iringa, alikuwa mkufunzi wa chuo cha TANESCO mkoa wa Dar es Salaam. Toba Alnoson Nguvila ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera, alikuwa mkuu wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Elikana Mayungunya Balandya ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Mwanza, alikuwa kamishina wa bajeti Wizara ya Fedha na Mipango. Profesa Caesar Donald Tumbo ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga, alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Dr. John Rogati Mboya ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tabora, alikuwa kamishna wa idara ya bajeti katika Wizara ya Fedha na Mipango. Waliohamishwa vituo vya kazi ni Misaile Musa amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Arusha, alikuwa katibu tawala mkoa wa Songwe. Rehema Seif Madenge amehamishwa kuwa katibu tawala wa Dar es Salaam, alikuwa katibu tawala mkoa wa Lindi. Hassan Abasi Rugwa amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Katavi, alikuwa katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Ngusa Dismas Samike amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Lindi, alikuwa katibu tawala mkoa wa Mwanza. Msalika Robert Makungu amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Mara, alikuwa katibu tawala mkoa wa Tabora. Msovera Albert Gabriel amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma, alikuwa katibu tawala mkoa wa Mara. Rodrick Lazaro Mpogolo amehamishwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya, alikuwa katibu tawala mkoa wa Katavi. Zuena Omar Jiri amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Pwani, alikuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga. Happiness William Seneda amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Songwe, alikuwa katibu tawala mkoa wa Iringa. Rashid Kasim Mchata amehamishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Rukwa, alikuwa katibu tawala mkoa wa Kigoma. Ambao wanaendelea na vituo vyao vya kazi ni Dr. Fatuma Ramadhani Mganga anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Dodoma. Caroline Albert Mthapula anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Manyara. Abdalla Muhamedi Malela anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Judika Haikale Omar anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Njombe. Wile Machumu anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro. Steveni Mashauri Ndaki anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Ruvuma. Dorit Aidani Mwaluko anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Singida. Priska Joseph Kayombo ataendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Simiyu. Pili Hassan Mnyema anaendelea kuwa katibu tawala mkoa wa Tanga. Uapisho utafanyika Ikulu Chamwino, Dodoma tarehe 1 Agosti 2022. Hata wale wakuu wa mikoa wapya walioteuliwa wataapishwa hiyo hiyo tarehe 1 Agosti 2022. Unaweza ukatupa maoni yako kuhusiana na taarifa hii hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni Gilly Bonny TV. Usisahau kulike, kushare, na kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii @GillyBonnyTV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.